Piga mswaki fasta fasta nini, vaa viatu, katoka nje. Mr. Lee, I'm already stand by. Yeah, you stand by, Abdul. Sasa hapo akisharudi, manake akiongea na wewe anaongea kwa kushauti.
Mm. Mm.
Unajua Manisef bwana anashauti kwa sababu anajua kwamba wewe uko chini yake yeye.
Mm.
Akashauti sana, nimekul tu poa. Kumaliza tu ndo namfuata Mr. Lee, I'm already finished. Ambia you finish Abdul. Anambia ah, let's go. Kweli natoka naye naja gereji pale.
Mm.
Anafungua gari yake kwa mbele, loki zote zimetoka, na mimi nikafungua nikaingia nyuma nikafunga.
Mm.
Sasa kitu nilichopoteza nikamuulizaje, today we don't go Constantia. Anambia you Abdul, you are mad. Today is a Saturday. You ask me to go in Constantia. Today is not the day of the school. Ah, ndo naamka mama. Ah, nikamwambia Mr. Lee, I forget it. Anambia you forget. Even the day you're going to die, you also will be forget. Hata siku utakaokufa pia utasahau kwamba leo wafa. Nikamwona muhindi huyu. Ah. Anambia let's go. Nikaingia ndani ya gari au tunatoka mpaka ile pale pale Rylands ana duka pale.
Mm. Mm. Ah.
Tukaenda katika ile duka ambalo lina ofisi yake.
Mm.
Vyo nje.
Mm.
Anaambia Abdul, today we are here man. We don't go Blue Down, we don't go Mitchells Plain, we don't go Lenda here.
Mm.
We don't go Wynberg. Today we are here.
Yeah.
Nikamwambia today we are here near at home. Anambia yeah, we are here near at home. Basi akapanda zake juu, mimi nikaa nimeishia pale chini dukani pale. Nakumbuka ile siku ya nyuma Bunju aliniita kwenye peja, lakini nikawa sijamjibu.
Mm. Hujamjibu au yaenda.
Sasa siku ile tena nasikia peja inaita tena.
Mm.
Brrr, brrr, brrr. Naifungua hivi karaka naiangalia. Ah, mimi Bunju ndugu yako, mbona Mani Kajole hatuonani?
Mm. Mm.
Hebu fanya mpango tuona.
Tuonane.
Na leo Mani Bunju sijui ana nini huyu ndugu yangu, mpaka kaniletea simu kanipigia peja saizi asubuhi, ana nini huyu?
Mm. Saizi.
Basi pale pale sina simu bwana, na mimi nikamgusa kwenye simu nikapiga.
Mm.
Sasa yeye ana simu, lakini kuna watu wanaokaa nao. Kuna dada mmoja, au sio, anaitwa Ng'obile, ana simu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa mimi nikiongea na yule Ng'obile, yeye anamwambia Bunju, bwana, ndugu yako kapiga simu anaongea hivi na hivi na hivi.
Mm.
Nikamwambia Bunju, bwana, Jumamosi hii au Jumapili tukutane Guguletu.
Mm. Niulete. Mm.
Akaniambia poa. Basi yule dada alipomwambia, basi ikapita ile siku Jumamosi, nikaomba pale nini, omba kwa Mr.
Mm. Mm.
Lee, bwana Mr.
Mm.
Lee, please my brother, there is one my brother there in Guguletu is very sick, so I'm going to see him. Abdul, you tell me the truth. Nikamwambia yes, I tell you the truth, Mr. Lee.
Kwamba?
Anaambia Abdul, unaniambia ukweli? Nikamwambia ndio, nakwambia ukweli.
Mm. Mm.
Sasa nikaa namsikilizia atasemaje.
Mm.
Akaniambia okay Abdul, you can go today. Friday, Saturday, today going. Basi tuliporudi pale nyumbani, mambo mimi nikajinawisha, nikatoka Guguletu.
Mm. Mm.
Kaguguletu, nafika tu pale home, Bunju huyu naye kaja.
Mm.
Naambia ndugu yangu vipi? Anambia ah, Mani Kajole miezi kama miwili hatujaonana ndugu yangu bwana.
Mm.
Mimi na wewe hatuishi hivyo bwana.
Mm.
Mimi na wewe tunaambiana hivi na hivi.
Na hivyo.
Nikamwambia Mani Bunju, wewe unaelewa muda mwingine bwana maisha yanaenda tofauti.
Mm.
Ndio mimi naelewa maisha yanaenda tofauti. Naambia sasa utalazimisha nini? Ukilazimisha unaharibu.
Mm.
Unataka vipi ndugu yangu? Anambia da, mimi naelewa. Nikamwambia anaambia ndugu yangu unasemaje? Anambia Mani Kajole, sikwambii kitu.
Mm.
Kule Wynberg kule kuna Wakongo wana kiduka chao hicho, ndani fuli simu mwanangu, yaani shelfu zote zimejaa si.
Safi. Mm. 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 Simu.
Nikamwambia sasa inakuwaje?
Mm.
Akaniambia sasa mimi nimekuambia hivi tu attention, lakini sasa hii Jumapili hii wache ipite, Jumapili mimi nitakwenda kuangalia mipango, yani itakuwa vipi.
Mm. Information zote Mm.
Jumapili ijayo mimi nitakuita.
Mm.
Nitakapokuja tutaondoka na huyu Azizi Jaega na Buji.
Mm. Mm.
Tutakwenda ze.
Mm.
Ambia poa ndugu yangu. Vipi Mani Kadjole, unayo kazi? Nikamwambia mimi kazi sina, kumbe anayo hela.
Mm.
Kishatoka kupiga huko, lakini haja niambia alikopiga.
Mm.
Bwana chukua kete bwana, nenda NY9 kule. Mimi nitaka kwenda, akaniambia tulia, huyo mtoto atakuja hapa hapa.
Mm.
Akamwomba yule dada simu, akampigia yule mtoto.
Mm.
Bwana wewe nani? Gagu, njoo hapa NY11 tuletee kazi. Yule mtoto katoka kule Gagu mpaka NY11 pale.
Mm. Kata kazi.
Kaja na minyunga kibao. Jana yule minyunga pale pale yule Bunju eti ataka amkabe yule.
Mm.
Na nikajua haya manyunga yote tuchukue haya. Nikamwambia Bunju wewe nini bwana? Sasa manyunga yote ukiyachukua wewe utakuwa tajiri.
Natumia siku mbili tatu na.
Utachukua leo, kesho, kesho kutwa unarudi pale pale.
Mm.
Maisha gani hayo?
Mm. Sio.
Kama umemwita huyu mtoto, ujue huyu mimi ni ndugu yangu, naenda mara kibao kule na hana kinyongo.
Mm. Mm.
Sawa bwana Bunju, hana kinyongo huyu. Sasa kama umemwita hapa kwa mpango wa kutaka kumkaba, mimi sitaki unga wake.
Mm. Mm.
Lakini kama kwa mpango unataka kununua unga, nunua unga wake, mimi nichukue nde zangu.
Wakati dogo kwa hapa nasikia.
Yupo.
Mm.
Sikinaga ubaga namwambia, mimi sipendi style hizo bwana.
Mm. Staili hizo eh.
Hizo mimi sizipendi ndugu yangu.
Mm.
Kama yupo huyu hapa tu, hapa hapa mpe hela yake tuchukue unga si.
Sasa.
Lakini ukitaka kuleta picha zozote mimi sipendi picha hizo si.
Mm.
Kwa sababu huyu mimi naenda kwake mpaka usiku saa ngapi namwamsha na mtu mwingine ukienda kwake usiku huyu ukimwamsha haamki.
Anaamka.
Lakini akisikia Mani Kadjole tu anaamka brother Seif. Vipi vipi brother, anambia poa. Brother naona umekuja saa hizi hali mbaya, anambia eh. Basi anatoka mpaka nje ananigea kazi na hela.
Hela yake. Kwa hiyo sasa baada pale na nani?
Na Bunju pale, Bunju sasa pale akatoa randi 400 akamshikisha yule mtoto.
Bunju. Mm. Mtoto.
Randi 400 yule mtoto akanigea kota 10.
Mm.
Shanielewa Mani Seif?
Mm.
Kota 10, kunipa zile kota 10.
Mm.
Nilipokuwa naziangalia hivi sasa nikamwambia Bunju, hebu chukua hizi 4. Nikampa Bunju kota 4.
Nne.
Ina maana mimi nimebakiwa na 6.
Mm.
Sasa ile nilipobakiwa na sita, yule mtoto mwenyewe akaniambia, Mani Kadjole umebakiwa na 6. Basi chukua na hizi hapa 4. Akanipa.
Sita zilikuwa ziko ngapi?
Zilikuwa 10.
40. 10, eti 10.
Zilikuwa kete 10 zile, alizoninunulia yule, kampa shilingi 4,000.
10 ya 10. 10. Randi 4,000 mimi nimechanganya hapo.
Akanigea kete 10. Sasa katika kule kunigea kete 10, mimi nikamwambia Bunju chukua 4 hizi, 6 kwangu.
Mm. Ukatoa 4 zikabakia 6.
Sasa yule mtoto alipoona mimi nina 6, akaniambia Mani Kadjole chukua hizi 4.
Sawa sawa. Mm. Mm.
Sasa yule Bunju nasikia mimi napewa tena 4.
4.
Akaniangalia hivi. Lakini nikajua huyu alikuwa nia yake sio nzuri, lakini hawezi kufanya kutokana mimi ni basi aliponipa 4 kete 4, mimi nikazichukua zile kete 4 nikaziweka.
Mm. Mm. Nipo.
Katika zile 4 sasa nikatoa moja nikampa yeye, zikawa ziko 5 na huku mimi nina 9.
Mm. Mm. Tena yeye. 5. Mm.
Nikakunja. Nikamwambia nini Bunju, hela si unayo bwana, hata ukitaka ngapi utachukua.
Mm.
Poa. Poa brother wangu Rasta Kadjole, haina noma. Nikamwambia haina noma. Ona mtoto umemwita.
Mm.
Sasa mimi sipendi watoto kama hawa, wametoka Bongo huko wanakuja hapa wamekuja kutafuta.
Kutafuta pesa.
Sasa wewe ukiletea mambo ya kidwanzi dwanzi mimi sipendi ndugu yangu, sio hata sisi. Hebu jifikirie kama sisi mtu anatuletea mambo ya
Usnitch kama ile
tunajifili vipi? Hapo mbaya bwana. Nikamwambia sasa mimi sipendi watoto kama hawa kuletea. Wewe angalia watoto wanavyohangaika. Sasa sisi tunatakiwa tuwaige kama hawa, tukaze hata kama sisi ni wakongwe. Poa Mani Kadjole. Nikamwambia Adamu, nenda zako ndugu yangu. Basi yule mtoto huyo akatoka akijikataa.
akajikataa.
Bunju namuuliza vipi? Anambia Mani Kadjole, mimi pale nilikuwa nichukue zote zile.
Mm.
Nikamwambia sasa ukichukua zote za nini?
Ni feki zote. Mm.
Mbona unielewi we ndugu yangu?
Mm.
Mbona unielewi ninachokwambia kila siku? Alafu nakwambia Bunju, unaona itikeli unazofanya hizi zitakuja kutokea matatizo.
Mm.
Baadaye.
Kwa sababu wao unaofanyia hawa kila siku wanajiuliza. Leo umemfanyia yule anajiuliza, anakaa na wengine wanajiuliza. Kesho umemwacha yule umeenda kumfanyia yule, wanajiuliza.
Wanajiuliza.
Sasa hii itakuja kuletea matatizo.
Okay, Ras Kadjole, naona tuishie hapa. Tuishie kwa hapa kwa leo, na pia ndugu zetu wanaotufuatilia, kuna ndugu zetu mbalimbali pia.
Inshallah.
Msisahau kusubscribe pia channel yetu ya YouTube na pia na kucomment na kushare pia.
Inshallah.
Sana sana mujaribu kushare sana account yetu ya YouTube.
YouTube.
Mshare kwa kila mtu. Tunashukuru pia kuna ndugu yetu mmoja anaitwa nani huyu? Oh my gosh. Yuko wapi huyu? Anaitwa Suleiman Saidi from, anatokea nadhani Dubai.
Inshallah.
Yuko from Dubai nadhani kitu kama hicho. Suleiman, tunashukuru pia kwa support zako kwa kujoin pia, kushare ya kuchoose na hivyo.
Kushare na kuchoose.
Kwa hiyo wapo watu wengi kina Saidi nani wako wengi sana, tutakuja kuwataja siku nyingine pia. Kwa hiyo kama nilichosema kwamba watu mnatuangalia kwenye video zetu, basi hii story zetu, basi anza kucomment kuanzia leo. Tutakaa tutakuwa tunaandika majina yenu. Tukija next time tutakuja kuwataja pia ambao wenye kucomment pia na pia kuwashukuru pia.
Na tutawashukuru vile vile.
Kwa hiyo tutarudia system yetu ile ile kama zamani.
Naomba msichoke.
Wakina Ndonga kichwa pia nani wote wa Zanzibari, wale Zanzibari wote wa Bongo wote wako huko, big up sana, tunashukuru pia. Au sio Ras Kadjole?
Yani hivyo yani tunaomba msichoke.
Msichoke.
Yani momentum yenu yani ndo nguvu kwetu.
Yani kama sasa hivi hapa tukaonesha jinsi tunavyopata tabu.
Yani
Yani tunavyorekodi hapa tuna taa hapa inatumilika, maana sasa hivi ni saa Muda umepita, ni saa 5 usiku sasa hivi.
muda umepita.
Ni saa 5 usiku tunarekodi pia. Kwa hiyo tuko na taa pale na tupiga mwanga na nini. Umeona, kwa ajili ya kuleta vipindi vyenu pia.
Kwake.
Yeah, labda tuoneshe. Umeona pale taa inatumilika ile pale. Alafu sisi tuko kama hapa. Umeona, kwa hiyo tuna hali ngumu kidogo tuko pamoja na nyinyi pamoja.
Tuko pamoja na nyinyi. Yani jua kwa wakati mgumu, lakini tunakubali kwenda nao.
Kwenda nao pia.
Ili nyinyi mpate kile ambacho kizuri.
Mnachokitaka, yeah. Basi, Ni hivyo kwa leo tunaishia hapa.
Tuko pamoja na nyinyi.
Msisahau ku subscribe, au sio?
Ya, hicho ni kitu muhimu sana kusubscribe, kulike.
Watu mnataka story, wanataka story za Mr. Jalal zipo, zitakuja baadaye mbele mtakutana na Mr. Jalal kwa sababu sasa hivi yuko kwa Mr. Lee, atarudi tena kwa Mr. Jalal tena kutaja Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Au sio?
Hii yote inakuwa ni mihangaiko kutokana na ile hali ya mavutaji madawa. Yaani unatawatawa, yani hujui wapi ujishike.
Ujishikize.
Yani unatawatawa huku unatokea hili waamua kurudi huku, yani haieleweki. Yani ndo maana yani tu kumaliza miaka 20 alafu huna lolote ulilolifanya.
Sasa
Unga ulivyokuwa mbaya. Yani tunaomba sana hichi kitu mkielewe yani.
wasijaribu.
Usijaribu wala usijaribu hata kutia kidole au kunusa. Yani achana kabisa na hicho kitu. Ukisema hichi labda kitakuwa kama Coca-Cola au kitakuwa kama aspirini, hakitokuwa hivyo, kitamaliza zote zilizokuwa navyo. Pafu moja itakuwa haitoshi na mamilioni yako uliyoweka ndani yote yataisha.
Kwa unga. Basi sawa, kwa hicho tuishie hapo kwa leo. Alhamdulillah, tumalize kwa hapa.
Inshallah.
Sasa hivi ni usiku, muda umetaradad. Muda umetaradad.
Muda umekwenda, inshallah.
Au sio Ras Kadjole?